Stori hii ya Mzee Abduli kuhusiana na mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz nimeona imewagusa watu wengi sana. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini wanamuonea huruma sana Mzee Abduli kwamba kwa nini inatokea kitu kama hiki katika wakati ambao unaona Mzee Abduli anatumika katika namna ambayo hata yeye haoni faida yake, lakini pia unaweza ukajiuliza hata maswali usipate majibu. Kuna hili moja ambalo limewashangaza watu wengi sana na nikaona sio kesi, acha nijaribu kushare na wewe hapa, pengine unaweza ukatupa experience yako kuhusiana na hili na ukawa na mawazo ambayo yanaweza akatusaidia kudadavua kuhusiana na kile ambacho anakipitia Mzee Abduli, hususan katika wakati huu ambao Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wana celebrate kumpata mtoto wao, ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba wanazidi kutanua familia zaidi. Sasa kabla sijakupa hii story ndipo uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, naomba nikukumbushe kuna stories nyingi sana na updates ambazo mimi hapa nazidi kukusogezea kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kwa wewe ambao ulikuwa bado hauja subscribe, basi nikwambie tu kwamba ili usipitwe na video zijazo na ujiunge na familia hii kubwa, basi tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada hapo utalike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. So tumeweza kuona mengi ambayo yanaendelea. Watu wengi sana walikuwa wanaenda kumuona Zuchu, walikuwa wanampa congratulation Diamond Platnumz na wengine wengi kabisa. Lakini kuna macho na masikio ambayo yalikuwa anasubiri kwenda kumuona Mzee Abdul akiwa ameenda kumsalimia mjukuu wake. Tuseme hata mjukuu wa sijui nichukulie mjukuu wa aina gani, lakini tuchukulie tu hivyo mjukuu wake, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kinamconnect Mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz, and that is ubini. Of course Diamond ni anajiita mwenyewe Nasibu Abdul Juma, so manake hata mtoto wake ataitwa fulani na Nasibu Abdul the same pia. So manake issue ni deep sana. So watu wakawa wanajaribu kusubiria waone kwamba itakuwaje kuwaje. Sasa issue ni moja tu kwamba watu wanajiuliza Mzee Abduli ataweza kwenda kweli kupewa hata mtoto wa Zuchu, aweze hata kumbusu, aweze kucelebrate na kumuona mtoto wa mwanae? Kwa sababu swali kubwa lililokuwepo tangu mwanzo ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza kama Mzee Abduli wamemtenga namna ile pale, hawatomfukuza kweli kama akiamua kwenda kumsalimia mtoto wa Zuchu na kumpa pongezi Zuchu? Hii ni moja swali ambalo nimeona watu wengi sana wanalizungumza, lakini kibaya zaidi ni kwamba ubini wake unatumika kama kawaida, lakini yeye sio baba wa Diamond Platnumz kama kawaida tunafahamu kwamba alishaga kanwa. So yeye sio baba mzazi wa Diamond, lakini at the same time yeye ubini wake unatumika. Cha kujiuliza hapa na ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba je, ikiwa baba yake na Diamond akawa amefika pale, je, anaweza akapewa kiti akae aweze kuenjoy na familia hata kwa dakika 5 au ndio atafukuzwa? Nadhani pia hiki ndicho ambacho kinampa wasiwasi mkubwa sana yeye, ndio maana mpaka sasa hivi imekuwa ngumu sana kuweza kufanya maamuzi ya kile ambacho anakifikiria katika kichwa chake. Lakini kwa upande wako tuambie, unadhani maamuzi yapi ni ya busara? Kumwacha aende kwa sababu tayari ubini wake unatumika, au asiende tu kwa ajili ya kuepusha mambo mengine ambayo angeweza kutokea kama angeamua kwenda? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.